الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha kunyanyua mikono wakati unapotaka kufunga swala.
حي على الصلاة.
Baadhi yetu tunapoingia katika ibada ya swala, ndugu zangu katika imani, kila mmoja ana aina yake ya kunyanyua mikono na kila mmoja anafanya atakavyo katika swala, kana kwamba swala ni mtu anafanya namna anavyotaka, namna anavyojisikia, wakati swala ni ibada maalum, ina vitendo vyake maalum na maneno yake maalum. Katika vitendo ambavyo vimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa kutaka kufunga swala, nukta ya kunyanyua mikono, kuna aina mbili imepokelewa. Kuna aina ya kwanza, usawa wa masikio wakati unanyanyua mikono, usawa wa masikio, Allahu akbar. Aina ya pili, usawa wa mankibaini, mabega, kwa maana vitanga vyako vyaelekea usawa wa mabega au upande wa mabega. Hizi ni aina mbili ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Makosa ambayo baadhi yetu tunafanya, kuna yule anaingia ndani ya swala, mtu ananyanyua mikono moja kwa moja hivi. Kuna yule ambaye unakuta anaipeleka nyuma, anaanzia nyuma, Allahu akbar, ndio anaileta huko. Hiki kitendo cha kuanzia huku si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au mwingine ananyanyua juu kabisa, Allahu akbar, mtu anaipeleka mbele, alafu unaona, yani utafikiri kuna aina fulani yuko anafanya ndio anafunga. Yote si katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna baadhi yetu, kuna yule akifika anafanya hivi, anashika masikio, Allahu akbar. Hiki kitendo cha kuleta hapa, hili ni kosa, ndio mtu anafunga. Kuna wale ambao wanafanya hivi, Allahu akbar, ndio anafunga swala yake. Kuna mwingine akifika tu yeye anafanya Allahu akbar, ndio anafunga. Haya yote ndugu zangu katika imani si katika maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zimepokelewa kaifia mbili, namna mbili, ima usawa wa masikio au usawa wa mabega. Vyepesi ndugu zangu katika imani. Haya ndiyo maelekezo ambayo ametuachia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kipengele cha swallu kama raaitumuni usalli, tuwe tunaswali kama tulivyomuona mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali. Yule atakayenyanyua mikono juu kabisa ndiyo akafunga, na yule atakayefanya hivi kama ilivyothibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, swali itakuwa ni moja, imamu ni mmoja anatuswalisha, lakini thawabu tutapishana. Ndugu zangu katika imani, tutapishana thawabu, kila mmoja atakuwa na zokake. Kwa hiyo Allah Allah, ili tupate thawabu zilizokuwa kamili. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidini tuwe tunafuatilia madarasa na vipindi vya dini, tuone swala inavyoswaliwa kama alivyotuelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
حي على الصلاة.
Ndugu zangu katika imani, kuna makosa ambayo baadhi yetu tunayafanya wakati wa kunyanyua mikono kwa maandalizi ya kufunga swala. Kuna baadhi yetu tunanyanyua mikono nyuma huku kabisa, hili ni kosa. Kuna wale wananyanyua mikono juu kabisa, hii ni kosa. Kuna wale ambao wanafanya hivi, hili ni kosa. Kuna ambaye anafanya hivi, hili ni kosa. Kuna mwingine anaanzia chini tu, Allahu akbar, hili ni kosa. Njia ambazo zimepokelewa ni aina mbili, ima usawa wa masikio ama usawa wa mabega.
Hizi ndio njia mbili ambazo ni sahihi, yatakiwa tuwe tunazifanyia kazi katika ibada zetu ili tulipwe na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.